Mimi William Vangimembe Lukuvi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi William Vangimembe Lukuvi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Basi. Inatosha.
Jenista Joachim Mhagama.
Mimi Jenista Joachim Mhagama naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jenista Joachim Mhagama naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa afya, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Katiba na Sheria, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pindi Hazara Chana.
Mimi Pindi Hazara Chana naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Pindi Hazara Chana naapa kwamba nitaitumikia vema kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Maliasili na Utalii, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Mwanasheria Mkuu wa Serikali Hamza Saidi Johari.
Mimi Hamza Saidi Johari naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamza Saidi Johari naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamza Saidi Johari naapa kwamba katika kazi yangu ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Katibu Tawala wa Mkoa Salum Rashid Hamdun.
Mimi Salum Rashid Hamdun naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salum Rashid Hamduni naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salum Rashid Hamdun naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo Nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Samuel Marco Maneno.
Mimi Samuel Marco Maneno naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samuel Marco Maneno naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samuel Marco Maneno naapa kwamba katika kazi yangu ya Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Naibu Makatibu Wakuu Ismail Hassan Rumatila.
Mimi Ismail Hassan Rumatila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ismail Hassan Rumatila naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ismail Hassan Rumatila naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Atupele Webster Mwambene.
Mimi Atupele Webster Mwambene naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Atupele Webster Mwambene naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Atupele Webster Mwambene naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Abdul Rajab Mhinte.
Mimi Abdul Rajabu Muhinte naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Abdul Rajabu Muhinte naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Abdul Rajab Muhinte naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Metusela Steven Ntonda.
Mimi Metusela Steven Ntonda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Metusela Steven Ntonda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Metusela Steven Ntonda naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Wakili Mkuu wa Serikali Ali Saleh Possi.
Mimi Ali Saleh Possi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Saleh Possi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya wakili mkuu wa serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Saleh Possi naapa kwamba katika kazi yangu ya wakili mkuu wa serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Crispin Francis Chalamila.
Mimi Crispin Francis Chalamila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Crispin Francis Chalamila naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu. Mimi Crispin Francis Chalamila naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Crispin Francis Chalamila naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Crispin Francis Chalamila naapa kwamba katika kazi yangu ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Jaji wa Mahakama ya Rufani Eliezer Mbuki Feleshi.
Mimi Eliezer Mbuki Feleshi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Eliezer Mbuki Feleshi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya jaji wa Mahakama ya Rufani, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, naomba sasa umruhusu Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi aketi. Mheshimiwa Rais, mara baada ya tukio hilo la uapisho, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi aweze kuendelea na taratibu za kiapo cha maadili kwa viongozi walioapa hivi punde. Katika kiapo hicho wataambatana pamoja na viongozi wafuatao: Bwana Moremi Andrea Mara, Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Dr. Irene Charles Isaka, Mkurugenzi Mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. Mheshimiwa Jaji Mwangesi, karibu.
Naomba tutakaotoa ahadi ya uadilifu tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Pindi Hazara Chana ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma.
Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano na aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba mketi na kuweka saini.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mawaziri pamoja na naibu mawaziri mliopo. Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Ndugu makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, viongozi wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dar es Salaam, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu. Mheshimiwa Rais, mara baada ya tukio hilo la uapisho, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Jaji Mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma kwa ajili ya salamu fupi. Mheshimiwa Jaji, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri na viongozi wote walioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi, awali ya yote ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kukaribishwa Ikulu ili vile vile nishiriki katika kushuhudia kuapishwa kwa viongozi na pia kukushukuru sana kwa upande wa mahakama kwa kutuongezea nguvu. Jaji wa rufaa tumepata mmoja, vile vile Mheshimiwa Waziri Katiba na Sheria pamoja na viongozi wote ambao wameapishwa, wanagusa mahakama kwa sababu huduma zao sisi kama Watanzania tunategemea huduma kutoka kwao. Jambo moja ambalo ningependa baada ya kuwapongeza ni kuwaomba tu kulinda imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kwa niaba ya wananchi Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu imani siku zote huwa inakopeshwa kwanza, utaendelea kuilinda au utaipoteza. Na hii imani ndio itakuwezesha wewe kutekeleza sheria, kutekeleza kanuni, kwa sababu utakuwa unasukumwa na ule imani ya kustawisha ustawi wa wananchi wa Tanzania. Jambo moja ambalo mtaligundua mara moja, na watafiti wengi sana wamezungumzia, kwamba changamoto kubwa sana katika nchi zetu zinazoendelea sio mapungufu ya sheria, na wakati mwingine sio mapungufu ya bajeti au taasisi, lakini mara nyingi mapungufu ni sisi wenyewe ambao aidha tumepewa kazi ya kutekeleza sheria au tunalengwa na sheria, kwa sababu tunakuja na tabia binafsi, tamaduni binafsi ambazo mara nyingi zinapoteza malengo mazuri ambayo yanalengwa na zile sheria. Kwa hiyo tutakokwenda sehemu zetu za kazi, pamoja na kuangalia sheria, lakini ni lazima tuangalie nafsi zetu wenyewe. Tuna negativity yoyote, tuna tabia ambazo zinafanya sheria zile zisiweze kufanya kazi. Jambo lingine ambalo ningependa kulihimiza, na hii inaonekana sana hasa katika nchi zetu zinazoendelea, tunasisitiza sana haki, lakini tunasahau wajibu. Na kuna watu wameshajitokeza kwamba sasa hivi tunatawaliwa zaidi na haki, lakini tunasahau kwamba demokrasia inajengwa zaidi na kuwajibika, obligation. We mwenyewe mwananchi unaelengwa na sheria, mwananchi ambaye una haki, vile vile una wajibu kwa nchi yako, wajibu kwa taasisi yako. Tunatimiza hilo sharti namna gani? Kwa hiyo ninaomba tu kwamba tutakapoenda kule tuangalie haki, lakini vile vile tusisahau wajibu. Mheshimiwa Rais, napenda kukushukuru sana kwa mara nyingine tena.
Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Jaji Mkuu, mawaziri wapya wa leo, wa zamani, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunipa nguvu ya kusimama hapa mbele yako wewe Mheshimiwa Rais na umma huu ambao unatuzama hapa. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza niwapongeze watu wote waliowateua kwa kuwa na imani nao, na tunaamini mlioteuliwa mtarudisha imani hii kwa kiongozi wetu mkuu wa taifa letu Mheshimiwa Rais wetu, na kuweza kuwajibika kwake na kwa taifa kwa ujumla. Dhamana mlizopewa ni kubwa, zinahitaji confidence, integrity na discipline. Vitu hivi vitatu mkiwa navyo, basi mtafanya kazi vizuri. Kuna mawaziri mliondoka, mmerudi, karibuni bungeni. Tutakutana bungeni kwenye kujenga taifa letu kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru sana na nikupongeze. Mabadiliko haya unayafanya sababu unataka taifa lako, wananchi wafikiwe na serikali yako na watu ambao unawateua. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, nikutakia kila la heri kwenye majukumu yako pamoja na wateule wapya hawa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi na aweze kukaribisha aweze kuzungumza na hadhara hii.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko humu ukumbini, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru kwa nafasi ya kusalimia, lakini la pili, pongezi za dhati kwa Kwa viongozi wote ambao mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuwateua kushika nafasi mbalimbali katika utumishi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, nikiwaangalia wote hapa wamekuwa ni viongozi waandamizi ndani ya serikali katika nafasi mbalimbali. Cha muhimu ambacho ninawasihi ni kwamba viapo ambavyo mmekula hapa mbele yetu na mbele ya Watanzania kupitia vyombo vya habari ni vizito sana. Ninawasihi sana mkaviishi katika nafasi zenu ambazo mmeteuliwa. Lakini matumaini ya Mheshimiwa Rais aliyowapa dhamana hiyo na Watanzania ni kwamba watapata huduma bora katika nafasi zenu mbalimbali. La sivyo watabaini tu kwamba tunapwaya katika nafasi zetu. Kwa kila mmoja aende akafanye kazi kwa bidii, mkashirikiane na viongozi wengine ambao mtawakuta katika nafasi zenu, ili kwa ujumla kama taifa tuweze kwenda haraka zaidi na Mwenyezi Mungu awatangulie katika nafasi zenu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, sasa ninayo heshima kukukaribisha ili uweze kuongea nasi na Watanzania wanaofuatilia tukio hilo. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu Mkuu Kiongozi, mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo nasi, waheshimiwa mliokula kiapo leo au mlioteuliwa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, maafisa mbalimbali mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni shukrani kwa Mungu tujalia kutana hapa, lakini la pili ni pongezi kwa mlio hapa leo, mlioaminiwa. La tatu niseme tu mabadiliko haya ni ya kawaida, ni kuongeza ufanisi katika maeneo yetu, na Makamu wa Rais amesema vizuri, tunachotarajia kwenu ni ufanisi, kwenda kuongeza ufanisi kwenye maeneo yenu. La nne, kiapo. Mmeapa viapo viwili hapa, wengine pale nyuma kimoja cha maadili, lakini mbele mliapa maadili na kiapo kwa miungu yenu mnayoiamini au kwa dini zenu mnazoziamini. Mwende mkaishi na viapo hivyo, lakini pia mkafuate maadili ya kikazi yanayotakiwa. Kama mnavyoelewa, na safari sasa hivi ya kwenda kwenye vikao vya SADC, na kwa maana hiyo sitaongea na nyinyi leo, lakini nitawaita kwa sekta zenu mlio hapa leo. Nitawaita kwa sekta zenu siku moja moja, tuje tuzungumze kwa undani zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kile alichokisema Makamu wa Rais kwamba kwenye kufanya kazi zenu kuna professionalism, utaalamu wako uliousomea binafsi, lakini kuna kujiongeza, kutumia common sense yako. Kwa pale mnapoona inaweza katumika vizuri, tumieni vizuri common sense, jiongeze, fanye kazi, tuwatumikie wananchi. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya, tukafanyeni kazi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mara baada ya tukio hili kutakuwa na zoezi la picha ya kumbukumbu hapo nje.